Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia taarifa za kimataifa, mizozo mikubwa duniani, vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas huko Gaza. Vita vikizidi kupamba moto, vikosi vya Israel vimeanzisha mashambulizi mapya ya ardhini na angani katikati mwa Gaza na kuwaua Wapalestina 15. Jeshi la Israel limeanzisha mashambulizi mapya ya ardhini na angani katikati mwa Gaza siku ya Jumanne, huku vikosi vyake vikizidisha mashambulizi huku kukiwa na mzozo wa kibinadamu unaozidi kuongezeka. IDF ilidai Jumanne alasiri kwa saa za ndani kwamba ndege za kivita zilikuwa zikishambulia maeneo ya Hamas katika eneo la Bureij. Wakati huo huo, kama vikosi vya ardhini ambavyo vinafanya kazi kwa njia iliyolengwa na kwa mwongozo wa kijasusi katika eneo hilo hilo. Wizara ya Afya huko Gaza ilisema kuwa watu 15 wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa wakati wa operesheni ya Israel na majeruhi wakitokea mashariki mwa kambi za wakimbizi za Bureij na Al-Maghazi, ilisema hospitali ya Martyrs ya eneo la Al-Aqsa ilizidiwa na kulazwa. Mtayarishaji mmoja ambaye ni mfanyakazi wa CNN alisema takriban miili sita ililetwa hospitalini pamoja na zaidi ya watu 30 waliojeruhiwa. Miongoni mwa waliouawa ni baba na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 12 wakati kombora la risasi lilipopiga jengo la ghorofa mashariki mwa Al-Bureij, kulingana na mtayarishaji, pamoja na mvulana na msichana mwingine alijeruhiwa. Mwanamke mwenye umri wa miaka 20 pia aliuawa. Wizara imesema idadi ya wagonjwa inazidi mara tatu ya uwezo wa hospitali hiyo na kwamba haikuweza kustahimili kupokea mashahidi na majeruhi zaidi kutokana na unyanyasaji huo hatari dhidi ya raia, watoto na wanawake. Ilitoa wito kwa Shirika la Afya Duniani kutembelea hospitali hiyo. Mashahidi wanasema raia walianza kuondoka eneo la Bureij kuelekea pwani baada ya shughuli za kijeshi huko kuzidi. Mtayarishaji mwingine wa CNN aliripoti moto wa tanki katika siku za hivi karibuni kutoka ukanda wa mashariki magharibi mwa Netzarim ambapo IDF imechonga kupitia Gaza ya kati kuelekea vitongoji kusini mwa mji wa Gaza. Alisema kumekuwa na uvamizi mdogo wa ardhini katika vitongoji hivyo kwa muda wa siku 3 zilizopita. Habari za shambulio la hivi punde zinakuja wakati waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett aliiambia CNN kuwa vita na Hamas vimepoteza kasi na kwamba Israel inapaswa kuishinikiza Hamas kwa kuendelea na operesheni zake zenye utata katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah. "Tunahitaji kuchukua hatua za haraka zaidi. Vita hii yote inaendelea kwa muda mrefu sana. Tungeweza kufanya Rafah miezi mitatu minne iliyopita. Nadhani mchanganyiko wa utekelezaji duni wa serikali ya Israel na utawala wa Marekani kupunguza kasi ya Israel mara kwa mara pamoja na kuchangia vita vya polepole vya muda mrefu," Bennett aliiambia Jake Tapper wa CNN. Alisema kurefusha vita hivyo Hamas inataka na njia pekee ya kupata makubaliano ya usitishaji vita na utekaji nyara kwenye meza ni kuweka shinikizo zaidi kwa Hamas na kusukuma zaidi Rafah, akiongeza kuwa operesheni huko hazijakamilika. Alisema Israel inalipa bei ya kimataifa huku nchi nyingine zikikosa idadi ya kibinadamu katika vita hivyo. "Tunajaribu kuendesha vita vya haki zaidi katika historia," Bennett alisema, "lakini kila mtu ulimwenguni anabahatisha mara mbili na kutuambia jinsi ya kuifanya na jinsi wangelifanya vizuri zaidi, lakini hawako katika viatu vyetu na inabidi tuwatetee raia wetu kwanza. Israel ilianzisha mashambulizi yake ya kijeshi huko Gaza Oktoba 7 baada ya kundi la wanamgambo wa Hamas ambalo linatawala Gaza kuua takriban watu 1,200 na kuwateka nyara zaidi ya wengine 250. Mashambulizi ya Israel huko Gaza tangu wakati huo yameua Wapalestina 36,550 na kujeruhi watu wengine 82,959 kulingana na Wizara ya Afya ya huko Gaza.
Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali, na maoni yako kuhusu mizozo hii ni muhimu zaidi. Tuachie maoni yako kwenye upande wa comment section. Hii ni Uhuru Media Online.